بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1440، katika darsa kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu qauli Allah ta'ala wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Tukafika قول المصنف رحمه الله قال وقوله يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين، وقوله ومن يتوكل على الله فهو حسبه. يا أيها النبي، الله سبحانه وتعالى amwambia mtume wake, ewe nabii, hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala anakutoshelezea wewe na waumini waliokufuata. Hasbuka Allahu wa man ittaba'aka, ay kafika Allahu wahdahu wa kafi atba'ika. Allah subhanahu wa ta'ala atakutosheleza wewe peke yako au peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye atakaye kutosheleza wewe, kadhalika atawatosheleza waumini waliokufuata wewe. وقوله ومن يتوكل على الله فهو حسبه، anayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala yeye humtosha subhanahu wa ta'ala. Fahuwa hasbuhu ay kafihi, Allah subhanahu wa ta'ala atamtosha. والمعنى الإجمالي للآيتين يخبر الله سبحانه نبيه وأمته بأنه هو وحده كافيه. Allah subhanahu wa ta'ala ampa habari mtume wake sallallahu alaihi wasallam na umma wake kwa ujumla, wale waliomfuata, kuwa yeye peke yake atawatosheleza. Fala yahtajuna ma'ahu ila ahadin, kwa hivyo hawahitaji pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala mtu yeyote mwingine. Falyakun tawakkuluhum wa raghbatuhum alayhi wahdahu, kwa hivyo kutegemea na raghba yao na matarajio yao yawe ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, basi na yote mwingine. فإذا كان الله سبحانه كافيا المتوكل عليه وحسبه وواقيه فلا مطمع فيه لعدو. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemtosheleza yule anayemtegemea yeye, Allah subhanahu wa ta'ala akiwa yeye ndiye anayemtosha na kumuhifadhi yule anayemtegemea yeye, basi hata maadui zake hawapati kile wanachokilenga kwake yeye, wala hawana tamaa ya kupata kile wanachokilenga kwake yeye. ومناسبة الآيتين للباب أنهما يدلان على وجوب التوكل على الله لأنه هو الكافي لمن توكل عليه. Munasaba wa hizi aya mbili kutajwa katika mlango huu ni kuwa hizi aya mbili ni dalili ya wazi, ziko wazi katika kuwajibisha kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala atamtosheleza yule anayemtegemea yeye. Na tulitaja kuwa katika kikao kilichopita mtu kutamka kusema tawakkaltu ala Allah ni jambo sahali sana kwa mdomo, lakini yanapokuja mitihani pale ndio hujulikana ni nani aliyemtegemea kikweli Allah subhanahu wa ta'ala na ni nani ambaye ametikisika katika imani yake. Chukulia kwa mfano wale mabwana katika Banu Israil waliyemtaka mtume wao awachagulie mfalme ambaye watapigana chini yake ili kukomboa ardhi yao na watoto wao waliotekwa na maadui. Alam tara ila almala'i min bani Israil idh qalu linabiyyin lahu au min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Wataka mfalme wachaguliwe ili wapigane katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya mazungumzo baina yao na mtume wao, basi akawachagulia yule ambaye amechaguliwa na Allah, kwa sababu Allah ndiye anayechagua viongozi. Yule mtume wao akamwambia inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Hapo hapo wakaruka, qalu anna yakunu lahu almulku alaina wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min almal. Tayari hapa wakaanza kuonyesha kutikisika, baadhi yao wakakanusha chaguo alilochagua Allah subhanahu wa ta'ala kuwa huyo ndiye mfalme wenu, na tena akamwambia inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika. Hapo hapo wakaruka, anna yakunu lahu almulku alaina, ni Allah ndiye aliyemchagua. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemchagua. Sema vipi atakuwa yeye ndiye mfalme juu yetu na sisi tuna haki ya kuwa wafalme kuliko yeye, na wala hana mali huyo ya kumfanya yeye akawa na sifa ya kuwa mfalme. Qala inna Allah astafahu alaykum wazadahu bastatan fil ilmi wal jism. Wakaenda mbele, tayari hapa washaonyesha wengine kuwa hawamo, mpaka kufikia yule mfalme wao kuwaambia inna Allaha mubtalikum binahar faman shariba minhu falaysa minni waman lam yat'amhu fa innahu minni illa man ightarafa ghurfatan biyadihi fasharibu minhu illa qalilan minhum. Angalia ikija hali ya ukweli sasa, wale wanaomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kweli kweli ni wachache sana, wakapungua tena. Walipofika kupambana na adui yao Jalut, wakifika pale wamebakia wachache sana. Qalu la taqata lana al-yawma bijalut wa junudihi. Kifika pale pia wengine wakasema hatuwezi sisi, la yule bwana jeshi lake kubwa, sisi tuko wachache, tutaweza vipi kupigana naye?
Sababu katika hali ambayo ina mitihani pale ndio wanapojulikana wa kweli wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Pia pale wakapungua, wakaenda wachache, ndio wale waliosema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan biidhnillah wallahu ma'as sabirin. Wale ndio wakabakia wachache ambao kweli walimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na subra katika mtihani. Kwa mtu kusema kwa mdomo aweza kusema tu tawakkaltu ala Allah, lakini anapokuja mitihani pale ndio panapojulikana ni kweli umemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ama si mkweli katika maneno yako. Na mifano kama hii iko mingi sana. Ukamkuta mtu asema tu kwa mdomo kuwa mimi mmemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukiangalia katika vitendo vyake, la wallah, yuko mbali kabisa na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Kwa suala la tawakkul ni ibada adhimu, yatakikana muislamu ajilee moyo wake daima na kujikumbusha mambo yake yote amwegemezee Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye atakayemtosheleza peke yake, pasi na yoyote mwingine. ما يستفاد من الآيتين: أولا وجوب التوكل على الله لأنه من أعظم أنواع العبادة. Uwajibu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu at-tawakkul ni miongoni mwa ibada adhimu, ibada tukufu sana, ambayo ni wajibu kumpelekea Allah peke yake basi na yeyote katika viumbe. Thania, bayanu fadli at-tawakkul ala Allah wa faidatihi. Pia katika hizi aya mbili tubainishiwa fadhila ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na faida yake kubwa. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu, mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala basi Allah subhanahu wa ta'ala atamtosheleza katika kila jambo lake. Wa annahu a'zamu al-asbab lijalbi an-naf'i wa daf'i ad-durri, na kuwa ni miongoni mwa sababu kubwa zinazomletea mja manufaa na kumzuilia yeye madhara yasimpate. Thalithan, anna aljazaa min jinsi al-amal, malipo ni kulingana na amali. Ukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, malipo yake ni kuwa Allah atakutosheleza katika kila jambo lako. Umwekee yeye peke yake mambo yako, yeye peke yake ndio asimamie mambo yako, basi malipo yake itakuwa ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakutosheleza katika jambo lako. Qala rahimahullah ta'ala, وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: حسبنا الله ونعم الوكيل. قالها إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار، وقالها محمد صلى الله عليه وسلم حين قالوا له: إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. ابن عباس رضي الله عنهما ataja kipande cha aya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu mtume wake sallallahu alaihi wasallam na masahaba kusema hili neno hasbunallahu wa ni'mal wakil. Pengine baadhi yetu hili neno mara nyingi watu walitamka, mara nyingi watu walitamka neno hasbunallahu wa ni'mal wakil, na wengine mpaka kwenye matukutuku pia wakaliandika, wana tukutuku lile hasbunallahu wa ni'mal wakil, imeandikwa hivyo. Yani zimekuwa aya zaandikwa mpaka kwenye matukutuku.
Sallallahu alaihi wasallam. Na pengine hafahamu yule mtu alibeba kile kitu maana yake hata nini. Hasbunallah, Allah anatutosheleza, anatutosha subhanahu wa ta'ala. Wa ni'mal wakil, naye ni mbora wa yule anayetegemewa subhanahu wa ta'ala. Hasbunallah ay kafina fala natawakkalu illa alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala atutosha, hatumtegemei yoyote isipokuwa yeye peke yake. Wa ni'mal wakil ay al-mawkulu ilayhi umuru ibadihi, naye ni mbora wa yule anayeegemezewa mambo ya waja wake. Ibn Abbas asema na kutoa faida, qalaha Ibrahim alayhi salam hina ulqiya fi an-nar. Hili neno na hii dhikr aliitamka Ibrahim alayhi salam alipokuwa atupwa ndani ya moto, kama tutakavyoeleza hapa. وقالها محمد صلى الله عليه وسلم حين قالوا له, na hili neno akalisema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa inna an-nasa qad jama'u lakum, kuna watu wamekusanyika kwa ajili yenu, fakhshawhum, basi waogopeni. Fazadahum imana, hivyo vitisho walivyoletewa ikawa ni sababu ya kuwaongeza wao imani zaidi. Waqalu hasbuna Allah, wakasema Allah anatutosha. Wa ni'mal wakil, naye ni mbora wa kutegemewa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi walikuwa wakweli katika hili Mtume sallam na masahaba wake. Hili jambo lilitokea baada ya vita vya Uhud, walipokuwa wamerudi Madina, na yale yaliyotokea katika vita vya Uhud yafahamika. Upande wa pili kule wa Makuraish wakajuta kwa nini hawakuwamaliza kabisa. Kwa hivyo ikawa wataka kurudi za wapi? Madina, wende wakamvamie Mtume sallam na masahaba kule waliko. Mtume sallam akapewa hizo habari, akaamrisha kila aliyeingia katika vita vya Uhud peke yake, wale ambao hawakuwepo katika vita wasitufuate, watoke, twendeni tukapigane. Mtume sallam akatoka na jeshi lake tena, wakiwa wana maumivu, wakiwa wana majeraha, wakatoka. Abu Sufyan aliposikia habari hizo akaingiwa na hofu. Baada ya yote yale, kisha watoka tena hao. Waliposikia sisi twaja, wametoka tena. Kwa hivyo Abu Sufyan akaingiwa na hofu, na wakati ule alikuwa yeye ndiyo kiongozi wa jeshi la Makuraish. Sasa na ashatoka sema enda vitani, aibu kurudi hivi hivi tu. Kwa hivyo akasema nendeni mkapeleke salamu. Akamtuma mtu, kapelekeni salamu, waambieni Muhammad na wafuasi wake kuwa kuna jeshi kubwa laja kuwamaliza kabisa, ili eti watie hofu kwa Mtume sallam na masahaba kama vile wao walivyoogopa. Yule bwana alipokuja akawaambia yale maneno, Mtume sallam akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, atutosha sisi Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ni mbora wa wanaotegemewa subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hawakukutana tena katika vile vita. Abu Sufyan akarudi zake, na Mtume sallam na masahaba wake wakakaa ile sehemu walioshukia siku walizokaa, kisha wakarudi Madina.
المعنى الإجمالي للآية: يروي عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن هذه الكلمة العظيمة حسبنا الله ونعم الوكيل قالها الخليلان إبراهيم ومحمد عليهما الصلاة والسلام في موقفين حرجين لقياهما من قومهما. Ibn Abbas apokea radhiyallahu anhuma kuwa hii kalima adhimu hasbunallahu wa ni'mal wakil wameisema vipenzi wawili wa Allah azza wa jalla, Ibrahim na Muhammad alayhim assalatu wassalam, katika sehemu mbili ambazo zilikuwa ni nzito walizozikuta kutoka kwa watu wao ndio kwenda kuwalingania. Wadhālika hinama daa Ibrahimu qaumahu ila ibadati llahi faabau wakassara asnamahum. Na hii ni wakati Ibrahim alipowalingania jamaa zake katika tauhid, sababu walikuwa wakiabudu masanamu, wakakataa ile da'wa, Ibrahim akavunja masanamu yao yote. Faaradu an yantasiru laha, wale waabudu wa masanamu wakataka kunusuru masanamu yao. Fajama'u hataban wa adramu lahu naran waramauhu bilmanjaniqi ila wasatiha, wakakusanya kuni wakawasha moto mkubwa sana, kisha wakamtupa Ibrahim kwa kutumia almanjaniq. Manjaniq ni aina ya, yani wakati wa vita ilikuwa ni ala inayotumika katika vita, ikitupa mawe makubwa katika kuvunja ukuta wa yule adui, au wakati mwingine ikitiwa na moto ukitupwa. Sasa wakamweka Ibrahim pale, kisha wakamtupa ndani na katikati ya ule moto mkubwa unaowaka. Faqala hadhihi alkalima, akasema maneno haya, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Faqala Allahu linnar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, akauambia moto uwe baridi na salama kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Moto ukawa baridi na ukawa salama kabisa kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. وحينما أرسلت قريش إلى محمد صلى الله عليه وسلم تتوعده، نما قريش walipotuma salamu kwa Mtume Muhammad sallam wakiwa wamtupia makamio kuwa tutafanya twaja, wataqulu inna qad ajma'ana as-sayra ilayka wa ila ashabika linastasilakum, tumekusanyika sisi tuko njiani twaja kwako wewe na masahaba wako tuwamalize kabisa. Faqala sallallahu alayhi wasallam inda dhalika hadhihi alkalimata alazima, Mtume sallam hapo akazungumza hili neno adhimu, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah subhanahu wa ta'ala sema fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadl, basi wakarejea kwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala na fadla kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yamsashum su, hakuna baya lolote lililogusa, karejea wakiwa salama. Na hili neno lina athari kubwa sana kwa Muislamu anapokutana na hali yoyote nzito, akawa atataja kwa wingi hii dhikr, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hii dhikr ni dhikr adhimu inaumuhifadhi Muislamu kutokamana na maadui zake, kama tulivyoona kwa Ibrahim alayhi salam na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
مناسبة الأثر للباب أن فيه أن هذه الكلمة التي هي كلمة التفويض والاعتماد على الله هي الكلمة التي تقال عند الكروب والشدائد، وهي تدل على التوكل على الله في دفع كيد الأعداء. هي أثر مناسبة wake kutajwa katika mlango huu, ndani yake kuna hii kalima ambayo ni kalima ya tafwidh, yani kumuegemezea mambo yako Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na ni kalima ambayo husemwa wakati wa majanga na shida kubwa. وهي تدل على التوكل على الله في دفع كيد الأعداء. Na hii dhikr yatuonyesha kule kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kuzuia vitimbi vya maadui. Kwa maadui wanapochacha, atakikana Muislamu akithirishe kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kwa adui yoyote, hata akiwa yule adui yako ni Muislamu, sema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wanapochacha maadui zako katika jambo lolote lako, wakasimama dhidi yako, hii dhikr kithirisha kuisema, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuondoa katika ile shida uliyokuwa nayo, kama vile alivyofanya Ibrahim alayhi salatu wassalam na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ma yustafadu min al-athar: awalan, fadlu hadhihi al-kalima, وأنه ينبغي أن تقال عند الشدائد والكروب. فضل يهي كلمة نكوى يمباس مسلم awe ataileta hii kalima wakati anapokuwa na shida na anapokuwa katika majanga, akithirisha kuileta hii kalima. ثانيا، أن التوكل من أعظم الأسباب في حصول الخير ودفع الشر في الدنيا والآخرة. عبادة ya التوكل, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ni miongoni mwa sababu kubwa zinazompelekea mja kuipata kheri na kuzuiliwa kutokamana na shari hapa duniani na kesho akhira. Awe atamtegemea kikweli Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atamzuilia kila shari isimpate na atamletea kila aina ya kheri maadamu amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. ثالثا، أن الإيمان يزيد وينقص. Imani huzidi kama vile imani hupungua, huzidi kwa taa na hupungua kwa maasiya. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala sema fazadahum imana. Na hivi ndivyo ilivyo kwa waumini, kuwa mitihani inapokuja ndiyo huzidi imani yao, huzidi kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na walivyo wanafiki. Wanafiki wanapoonjwa, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillah. Wanapoonjwa tu wakasawazisha ile fitna wanaoipata kutoka kwa watu na adhabu ya Allah, wakaamua kumuasi Allah ili kuwaridhisha watu. Lakini watu wa iman, hii huwazidisha imani mitihani. Na nyote mwasoma suratul Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala anapoeleza mawqif ya waumini walivyokuwa katika mtihani ule na mawqif ya wale waliokuwa na maradhi katika nyoyo zao. Wale waliokuwa na maradhi, Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu wao asema ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura, ahadi walizotuahidi Allah na mtume wake za uongo tu, si kweli.
Na huku upande wa pili, walamma raa almu'minuna alahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wama zadahum illa imanan wa taslima. Tizama mtihani unapokuja, waumini wazidi iman, na upande wa pili wale walio na maradhi katika nyoyo zao ndio huonyesha ule uovu waliokuwa wakiuficha ndani ya nyoyo zao. Na tukio hili au matukio haya utaona yakizungumzwa katika Qur'an mengi tu. Musa alayhi salatu wassalam alipotoka na watu wake, ikawa mbele yao ni bahari na nyuma nani? Firaun. Qalu inna lamudrakun, imani dhaifu, tushapatwa sisi, hatuendepi, mbele bahari, nyuma Firaun. Musa amesema nini? Kalla inna ma'i rabbi sayahdin, sivyo hivyo mnavyosema, haiwezekani. Kwa hivyo mimi niko na Mola wangu ataniongoza katika hili jambo. Kwa hiyo watu wa imani ya kikweli kweli, kila mitihani inapozidi ndiyo wazidi kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo imani yao yazidi. Na kuna watu kila mitihani inapowapata ndiyo wazidi kurudi nyuma, waliyadhu billah. Ukawaona sio wale ambao walikuwa katika hali yao ya kawaida wakidai kwa mdomo kuwa mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Al-iman yazidu wa yanqus. Rabi'an, anna ma yakrahuhu al-insanu qad yakunu khayran lahu, lile jambo analolichukia mwanadamu wakati mwingine huenda likawa ni kheri kwake yeye. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Huenda jambo ukawa walipenda wewe ikawa ni shari kwako wewe, na huenda jambo ukawa walichukia wewe lakini Allah akajalia khairi ndani yake, akajalia khairi ndani yake. Ibrahim alayhi salatu wassalam, jambo la kutumbukizwa ndani ya moto, nani ambaye walipenda? Lakini angalia Allah alivyojalia khairi ndani ya lile jambo, akajulikana ukweli aliyokuwa nao. Na huu ni muujiza Allah amempa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo usituambie msufi leo kuwa mimi nashika kala moto na lila wala linchomi. Uliambiwa lini kunu bardan wa salamun? Wewe kama si mchawi. Mshaona wale sasa mimi nitatembea juu ya moto eti karamati. Labda pengine wewe sawa na Ibrahim. Ikiwa wewe uko sawa na Khalilullah Ibrahim alayhi salam, basi utafanya hilo jambo. Lakini maadamu si hivyo, basi kuna wengine wa kubeba wewe ukafanya vituko kama hivi. Allahu musta'an. Kwa huenda jambo mwanadamu akawa alichukia, lakini ikawa ndani yake kuna kheri. Na ni mangapi katika mambo ambayo sisi katika mandhari yetu tuliona ni shari, kisha Allah akajalia kheri ndani yake? Mangapi? Na wewe ukijiangalia katika maisha yako utakuta umepitia mambo ambayo hukuyapendelea, ulikuwa wataka kinyume na vile ulivyopatikana, lakini Allah akajalia kheri ndani yake. Kwa sio kila shari wewe unaoiona ukawa waiona ni shari kwako wewe. Kuwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, mtegemee kikweli Allah subhanahu wa ta'ala, huenda ikawa ni kheri kwako wewe. Wallahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa barakallahu fik.